Wakati mwingine unatakiwa kuelewa mambo ya Mungu yanahitaji nguvu. Sio kila wakati mambo ya Mungu yanahitaji kwenda polepole. Kuna wakati yanahitaji nguvu. Kuna wakati unapoipata fursa fulani usiiachie. Yaani unamsikia Yesu mahali hata kama hajaja kwa ajili yako, we ng'ang'ania. Yaani usikubali fursa ikakupita. Usikubali jambo la Mungu likakupita. Ng'ang'ania, lazimisha. Kuna wakati mwingine uponyaji inabidi ulazimishe ili Mungu akuponye. Sio kila wakati Yesu aliwaponya watu kwa kutaka. Kuna wakati mwingine watu walimlazimisha Yesu wakapona, walimng'ang'ania Yesu wakapona. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo mpendwa ambaye unafuatilia mafundisho haya, nimekuletea somo la kung'ang'ania. Yaani naweza kusema kulazimisha. Kuna baraka zinazolazimishwa, kuna uponyaji unaolazimishwa, na haya yote yapo kwenye Biblia yako. Mwangalie mtu anaitwa Yakobo. Yakobo aling'ang'ania baraka mpaka akabadilishwa jina, akapewa jina la Israeli. Chanzo cha jina la Israeli ni Yakobo alipambana na malaika, malaika akamwachia baraka, na katika mpambano ule ndipo malaika akamuuliza unaitwa nani? Akamwambia Yakobo, akamwambia kuanzia leo utaitwa Israeli. Umenielewa vizuri? Na kama Yakobo asingeng'ang'ania, asingeweza kuyapata hayo, asingeweza kuitwa Israeli, jina lake lisingebadilika, asingepata baraka, lakini aling'ang'ania baraka. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kuna wakati jambo linaweza lisije kwako, lisiwe la kwako, lakini ukaling'ang'ania ama ukalilazimisha likawa la kwako. Kwa hizi mbinu pia wewe unazitumia. Usikae tu unasema Bwana, mimi nimekaa hapa, mkutano huu ni wa watu fulani. Kwa mfano, inawezekana dhehebu fulani limeandaa mkutano mahali fulani, wewe husiki, pengine hata sio Mkristo, pengine upo tu na dini nyingine, lakini unataka uponyaji ndani yako. Ng'ang'ania. Unasema huyu hakuja kwangu. Hapana, nenda kang'ang'anie, mwambie mimi nimekuja hapa, nataka baraka za Yesu, nataka Yesu anibariki, nataka Yesu anifungue, nataka Yesu aniponye na ugonjwa wangu, hata kama unahisi jambo hilo halikuwa la kwako. Sasa leo nataka nikuletee somo ambalo linatoka kwa mama mmoja Mkananayo, ambaye huyu ndo alipewa maneno ya kuudhi kabisa kabisa. Alipewa maneno ambayo ungelikuwa wewe ungesema huyu Yesu ni Yesu kweli, au huyu ni kiumbe tu mwingine wala sio mwana wa Mungu. Kwa sababu yule mama Mkananayo alipewa maneno mazito na Yesu, lakini hakufa moyo. Alimng'ang'ania Yesu, akalazimisha mpaka Yesu akamponya yule mtoto yule mama Mkananayo. Ndio maana nimekuletea somo hili Bwana. Kuna wakati mwingine vitu inabidi kuvilazimisha, na neno la Mungu linasema vizuri, ufalme wa Mungu haupatikani kwa njia rahisi rahisi, unapatikana kwa nguvu, sio kiwepesi wepesi, unapatikana kwa nguvu. Wakati mwingine ni nguvu lazima itumike. Sasa unakaa tu, yani unakaa kizembe kizembe, unakaa ukitegemea mtumishi atakufuata, atakwambia unajua Yesu anakupenda sana, uokoke, basi ngoja nikuwekee mkono nikuponye. Kuna wakati hiyo fursa huwezi kuipata, ila wewe ukaiona tu mahali pale pana uponyaji, unaenda unang'ang'ania. Mtumishi anakuambia Bwana, nimekuja kwa ajili ya fulani, sema leo nakushika suruali mpaka uniombee na mimi. Ng'ang'ania baraka. Sasa ningependa tusome habari ya mama huyu Mkananayo. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo. Mathayo ndio ameandika habari ya mama huyu Mkananayo, sura ya 15. Itasoma aya ya 21 na kuendelea. Neno hili lina maelezo mengi sana, na katikati yake kuna mafumbo mengi yanawatatiza watu na wanakutanaga na maswali mbalimbali wanashindwa kuyajibu. Basi kupitia somo hili unaweza ukapata maana ya jambo fulani. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Inasema hivi aya 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Wala yeye hakumjibu neno. Tazama, yani Yesu kweli alikuwa na huruma sana. Yani Yesu alikuwa na mission fulani. Yesu alikuwa anaenda kwa ajili ya watu fulani ambao walikuwa dedicated. Yani tayari Yesu alijua anaenda kufanya huduma kwa watu fulani. Na huduma ilikuwa ni huduma maalum, ilikuwa ni huduma special. Unajua kuna kitu kimoja watu kama naona hawakukielewa vizuri. Yesu alipokuja, misheni yake ya kwanza ilikuwa ni juu ya Wayahudi. Yaani jambo alilolifuata aliwafuata Wayahudi. Ndio maana hata kwenye kusulubiwa wakaandika kile kibao pale, mfalme wa Wayahudi. Yesu alikuja kuanza na Wayahudi, taifa teule au Waisraeli. Ndio alianza nao. Kwa nini alianza nao? Ndio taifa ambalo Mungu alikuwa anaenda nalo tangu ukisoma kitabu cha Mwanzo. Mungu alikuwa anaenda na taifa la Israeli. Ndio maana inaitwa taifa teule. Chanzo ni hiki. Kwa hiyo lazima kujua kwanza chanzo ni nini. Chanzo ni nini? Chanzo ni taifa teule. Biblia inatueleza kwa habari ya taifa la Israeli tangu mwanzo mpaka Ufunuo, taifa la Israeli linatajwa. Sasa baada ya kifo cha Yesu na kufufuka, hapa ndipo injili inaanza kwenda kwa mataifa, inaanza kwenda kwa watu wengine. Ukisoma vizuri kwa habari ya Petro, kwa habari ya Petro pamoja na huyu nani, huyu Kornelio. Kornelio ndio mtu wa kwanza wa mataifa kupokea injili, kupokea habari ya Mungu ni Kornelio. Yani aliyefungua dimba la injili ya mataifa ni Kornelio. Ndio maana Petro, ukisoma Biblia, soma Matendo ya Mitume vizuri, Petro alikuwa anagoma kumhudumia Kornelio akimwona kwamba mtu wa mataifa. Mungu akamkataza kupitia ndoto. Nilichokitakasa unakihitaji najisi, kwamba Kornelio anakwenda kuonana na Petro akiwa mtu wa mataifa. Mungu anamuinua Petro, anamuinua Kornelio kwenda kuonana na Petro apate maelekezo fulani fulani na kuambia haya ili uweze kujenga namna mzuri ya kusoma Biblia yako na kuelewa. Kwa hiyo Yesu alishughulika na Wayahudi zaidi. Hawa wote ambao Yesu, ndio maana Yesu alizunguka eneo dogo sana katika kufundisha kwake na katika uponyaji wake na katika matendo yote ya miujiza. Yesu hakutembea sehemu kubwa. Yesu alitembea eneo lile lile, yani alikuwa ni maeneo yale yale ya kwenda mbali, ingawaje pale alipozaliwa alimkataa. Lakini Yesu alikuwa anashughulika zaidi na nani? Na Wayahudi. Sasa nimekupa huu mwanga uelewe, huyu mama Mkananayo hakuwa Myahudi. Ndio maana Yesu kwanza akamnyamazia, hakujibu kitu, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi kwanza, sio Wayahudi tu, Wayahudi kwanza. Ndio maana huyu akumjibu neno. Sasa twende mbele. Anasema hivi, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Neno hili wanafunzi walikuwa wanamsihi Yesu amsaidie kumponya yule mtoto yule mama Mkananayo. Ndio iye mwache aende zake, yani ampe tu anachokitaka huyu mama aende, kwa sababu alikuwa anaendelea kupiga kelele, anang'ang'ania, analazimisha. Ndio maana nikakwambia wakati mwingine lazimisha, MLAZIMISHE Yesu akuponye. Huyu mama alikuwa anawafuata nyuma nyuma akipiga kelele, mwana wa Daudi ni rehemu, yani nihurumie, niponye. Sio tu kukaa kimya. Yesu kuna kitu alijibu. Aya 24, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unasikia vizuri? Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Anasema kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unafikiri ni nani? Maana yake hawa ni wana wa Israeli, ndio kondoo wa nyumba ya Israeli, ni wana wa Israeli, ndio nyumba ya Israeli, taifa la Waisraeli, warithi wa ufalme wa Mungu walikuwa ni Waisraeli, ndio warithi, na Yesu alitumwa kwao. Ndio maana anamwambia sikutumwa, anaambia wanafunzi wake sikutumwa ila kwa taifa la Israeli. Kwamba mimi sikuja kwa ajili ya huyu mama Mkananayo, sikuja kwa hawa kwanza, hawa ni baadaye, wakati wake bado. Yesu alikuwa anaenda kwa program. Sasa neno hili kuna watu wanalitumia sana vibaya, kwamba Yesu hafai, Yesu hakuja kwa ajili yetu sisi, Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi peke yake, Yesu hakuja kwa ajili ya mataifa. Wakati tunamwona Kornelio mtu wa mataifa anapewa maelekezo na Mungu mwenyewe.
Tunaona Yesu baada ya kufa, kufufuka, anaelekeza injili ikahubiriwe ulimwenguni kote. Maanake mission ya Waisraeli ilikuwa imeshaisha, hakuna lawama tena. Sasa injili inabadilika, neno la Mungu linabadilika, habari njema inabadilika, inakwenda kwa watu wa mataifa, ndio mimi na wewe. Kulikuwa kuna process, ndugu yangu. Hauwezi ukaacha kukuza kwanza familia yako alafu ukawasaidia wengine. Ulisikia wapi mtu anapata pesa anaacha kukuza kwanza msingi wake anaanza kusaidia wengine? Sasa ukiwasaidia wengine ingali kwako panabomoka, watu watasema nini? Yaani unatuhubiria sisi wakati nyumba yako inafanya nini? Inabomoka. Leo mimi kama mtumishi kweli nyumba yangu ionekane kwamba hakuna anayesali, tupo tu, yani ni watu kama wapagani, alafu nanyanyua miguu yangu kwenda kuwafundisha wengine, watasema nini? Nyumba yake imemshinda, ataweza kutufundisha sisi? Ndio maana Yesu alikuwa anaanza kutengeneza kwa wale ambao aliwajia kwanza, kisha akimaliza kwao aende kwa watu wa mataifa. Ijapo walimkataa, lakini bado alipeleka injili kwa watu wa mataifa. Sasa aya 25 anasema, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie. Ila 29 inasema, akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hebu sikia neno vizuri, Yesu anasema si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sasa mbwa ni nani? Ama mbwa ni nini? Hapa lazima utege sikio. Nimekuambia Yesu alikuja, mission yake ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi. Ndio maana nikakwambia hata kwenye msalaba wake waliandika Imri, yani maana yake mfalme wa Wayahudi. Waligoma kusema kwamba wakati ule huyu sio mfalme wa Wayahudi. Pilato akasema iliyoandikwa imeandikwa. Kwa hiyo Yesu aliwafuata Wayahudi kwanza, na Wayahudi kama ilivyo desturi yao walikuwa wanaona watu wengine kama mbwa, waliwafananisha kama mbwa. Sasa kwa sababu gani hiyo mimi sijui. Kitu hiki ndicho Yesu alichokuwa anakijibu kwamba walionekana watu wa mataifa kama mbwa. Ndio maana Yesu anasema si vema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Sasa watoto ni nani? Watoto ndio hao Yesu aliowafuata, ndio hao Wayahudi, ndio hao Waisraeli, ndio Yesu aliwaletea chakula cha uzima. Walivyokosa shukrani, hata chakula chenyewe walikikataa, wakaamua kumsulubisha na Yesu mwenyewe. Lakini Yesu aliwaletea chakula ili waokolewe. Ndio maana mwanzo kabisa amesema amekuja kuwafata hawa kondoo waliopotea, na ndio watoto ambao Yesu anawasema si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Mama huyu ambaye, maana somo letu halihusiani na hii story ile, itakusaidia kujua watakao kuwa wana tabia ya kupotosha haya, utakuwa umeelewa ambacho nimekufundisha. Somo linasema mlazimishe Yesu akuponye. Mama anaambiwa kwa habari ya mbwa, lakini bado hakukata tamaa, akamjibu Yesu. Yaani alikuwa anafanya conversion, alikuwa anajibizana na Yesu akidai, akilazimisha apate uponyaji. Yaani hakutaka kumwacha Yesu hata kidogo, pamoja na kupiga kelele, pamoja na majibu aliyopewa, yule mama hakuweza kukata tamaa, labda aseme ngoja niondoke kwa kuwa Yesu amenikataa. Akasema huyu ni Yesu na leo ataniponya. Haleluya. Ningependa na wewe uwe na moyo wa namna hiyo. Useme Yesu, mimi najua kwamba wewe utaniponya no matter what. Hata kama nimepitia mazingira ya aina gani, hata kama nahisi nimechoka namna gani, hata kama naona haiwezekani namna gani, mwambie Yesu kwamba wewe pekee ndio unaweza kuniponya. Na kweli Yesu pekee ndiye anaweza kukuponya, hakuna mwingine. Tutaendelea kusoma. Baada ya kumwambia kwamba si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, mama alisema nini? Aya 27. Akasema ndiyo Bwana. Mama anakubali kwamba ndiyo Bwana, sio vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Anasema hata mbwa hula makombo yanayoanguka mezani pa bwana zao. Anamaanisha nini?
Mama huyo anasema ni kweli chakula hiko ni cha mbwa, lakini hao mbwa unawatupia chakula hiko ni cha watoto, lakini hao watoto unawatupia iko chakula watadondosha dondosha. Sasa mimi mbwa nitakula hayo makombo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ningependa na wewe uelewe huyu mama alikuwa anamaanisha kitu gani. Haijalishi alikuwa anasikia maneno ambayo yalikuwa anamdisturb kwa kiasi gani, haijalishi alikuwa anaona maneno mazito ya kukataliwa kiasi gani, lakini kuna wakati Yesu pia anapima imani. Alikuwa anamwangalia mama, anaelewa, anajua kwa habari ya imani, anajua kwamba mimi misheni yangu ilikuwa sio kwa wao kwanza, ni kwa ajili ya Wayahudi, lakini mama ameingilia katikati kwenye misheni yangu, nifanye nini? Nampa tu majibu. Hakumwambia sitaki, alimpa majibu ambayo ya aina hiyo. Mama anasema nafahamu kwamba chakula ni cha watoto, lakini watoto wao watakula, kuna makombo yataanguka. Mama anasema hata usiponipa chakula, yani tafsiri halisi ilikuwa ni hii, hata usiponipa chakula, hayo makombo mimi nitayaokota, nitashiba. Yani kwa maana hao uliowafuata kwa neno hilo hilo ambalo unawapa, hao uliowafuata mimi nikilisikia nitapona. Ndio ilikuwa maana ya mama huyu. Wewe unashindwa nini? Unafeli wapi? Unafeli wapi? Unalialia kwamba vitu haviwezekani. Nani alikwambia haviwezekani? Imani ni kwa habari ya wewe kuamua kuamini, ni kujua kwamba Yesu kwa namna yote anaponya. Uwe na imani ya mama huyu. Mama huyu anatufundisha na imani ya yule mama aliyekuwa anatokwa damu miaka 12. Naye alisema maneno yanayofanana na haya. Yeye hakuambia maneno makali, ila tu alisema akigusa vazi la Yesu atapona. Na kweli alienda akagusa vazi la Yesu akapona. Wewe unafeli wapi? Nini kinakushinda? Ugonjwa gani unasema Yesu hawezi, Yesu hajakujibu? Mlazimishe Yesu ajibu. Tumia nguvu zako kwenye kuomba. Lia, garagaza, jipake majivu, goma kula, mwambie Yesu usiponiponya, yani Yesu mimi na wewe nitakwenda na wewe, nitapiga kelele mpaka utakaponiponya. Ndicho huyu mama alichokuwa anakifanya. Kumbuka alianza kupiga kelele, zile kelele ziliwadisturb wanafunzi. Wanafunzi wakamwambia Yesu, mponye huyu mama aende zake kwa sababu anatupigia kelele. Kumbuka Yesu alikuwa anatembea na msafara wake, mama anapiga mayowe. Umeshawahi kujiuliza wewe unatembea afu mtu anakuita we fulani, we fulani, we fulani, nisaidie? Kila mmoja anasikia. Yesu hakuwa na habari. Yesu wala hakujali hizo kelele, alikuwa anaenda. Yaani kiasi kwamba wanafunzi wanasema hizi kelele zimezidi, Bwana mkubwa, tunaomba umponye mama aende zake. Na Yesu aligoma, akaendelea kumjibu majibu ya namna hii. Anafanya mazungumzo naye, lakini mazungumzo katika hali ya kusisitiza kwamba muda bado. Hata kama kumwambia muda bado, lakini majibu yake yalikuwa yanamaanisha kwamba muda bado. Sasa mama huyu baada ya kusema kwamba najua chakula ni cha watoto, mimi mbwa au sisi mbwa tuko hapa, chakula hiki cha watoto najua kwamba watakula, watadondosha, na hawa mbwa watakula makombo. Ndipo Yesu alipoamua kumponya yule mtoto. Yesu alimponya. Anasema nini? Aya ya 28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Sikiliza neno hili. Anasema mama, imani yako ni kubwa. Yaani pamoja na maneno haya, pamoja na kukaa kwangu kimya, pamoja na kukueleza yote, bado unatafuta uponyaji. Imani yako ni kubwa. Sasa nini kilifuata? Ndicho ambacho wewe unatakiwa ukifanye. Yesu aione imani yako kubwa kiasi gani. Akamwambia, na iwe kwako kama utakavyo. Elewa neno kwenye Biblia inavyosema. Elewa neno. Na iwe kwako kama utakavyo, sio kwa habari ya Yesu. Yesu kalazimishwa kufanya uponyaji na akaponya. Ndio maana akamwambia na iwe kwako kama utakavyo, sio kwa mpango wa Yesu, sio kwa matakwa ya Yesu, bali ni kwa vile yule mama Mkananayo alivyotaka, ni kwa vile, ni kwa namna mama Mkananayo alivyolazimisha. Anamwambia na iwe kwako kama ulivyotaka. Neno la Mungu linamalizia kwa kusema akapona binti yake tangu saa ile. Wewe unafeli wapi? Yesu anasema na iwe kwako kama ulivyotaka, sio kwa mapenzi yake, ila ni kwa sababu mama aling'ang'ania kwenye imani. Oh, mimi sijui nasali dhehebu gani, siwezi kwenda dhehebu gani, mimi unajua sijui mimi Mpentekoste, Siwezi kuombewa sijui na Mroma sijui. Oh, mimi sijui Mroma au Katoliki. Siwezi kuombewa na Mpentekoste. Oh, unajua mimi sijui maombi haya hayanihusu. Oh, unajua mimi sio Mkristo, mimi wa dini nyingine, kwa hiyo mimi siwezi. Jifunze kwa mama huyu. Jifunze kwa mama huyu. Hakuwa kabisa katika listi ya watu ambao Yesu alikuwa amewakusudia kwa wakati ule, lakini alipona. Sasa kuna mtu huyu Mkananayo, yani hayupo katika hesabu na alipona. Sasa cha kushangaza, kuna watu wapo kwa Yesu, ni Wakristo, ni wadhehebu husika wa mtumishi labda anayefanya maombi na maombezi. Unawajua wana maombi wazuri, unajua walimu wazuri, unajua wainjilisti wazuri, unazijua sala vizuri, alafu unasema mimi siponi, mimi sipati kazi, mimi siolewi, mimi sioi. Sasa nini kinakusababisha haya yatokee? Ni jambo dogo tu, ni kukosa kuwa na imani thabiti na kukosa kukazania. Maana kama wewe ni Mkristo, kama unamwamini Yesu, wewe umekosa imani tu thabiti. Lakini yule ambaye sio Mkristo, yeye amekosa kukazania. Kwa hiyo kama unataka uponyaji, ndugu yangu, jifunze kukazania, jifunze kumtafuta Yesu, jifunze kulazimisha uponyaji. Nimekupa kwa habari za nani? Za Yakobo, akabarikiwa kwa lazima lazima. Mama huyu Mkananayo anaambiwa kabisa na iwe kwako kama utakavyo. Maana yake ni vile alivyotaka yeye, alivyolazimisha, na wewe jifunze kulazimisha. Na wapo katika Biblia wengi ambao walifanya vitu vya namna hii na Mungu kwa huruma aliwaponya. Unajua Mungu, msisahau Mungu ni wa huruma. Mungu ni wa rehema. Kuna wakati juhudi yako inamsababisha Mungu akuone, akusikie. Yaani kuna wakati wala hakuwa na uelekeo na wewe, ila juhudi ya kumwita, juhudi ya kumsihi, hiyo juhudi ndio ambayo itamfanya Mungu akuponye. Mwisho wa siku utakuwa umepona. Mwisho wa siku utakuwa umepata baraka. Mwisho wa siku utakuwa umefunguliwa. Mwisho wa siku utaolewa. Mwisho wa siku utaoa. Mwisho wa siku utafanya kazi. Mwisho wa siku utapata watoto. Yaani mwisho wa siku utafanikiwa kwa baraka ambazo chanzo chake ni Mungu. Wala hakuna lawama. Kungekuwa kuna lawama, basi Yakobo leo angelaumiwa. Tusingesema Mungu wa Yakobo, maana alipigana mpaka na malaika, malaika akamvunja mpaka paja. Nini hiyo? Kulazimisha. Lakini sababu huyu nani analazimisha namna hii? Akampa baraka. Kwa kuna vitu kwa Mungu wala si vigeni kwake, anavijua kwamba kuna watu wa namna hiyo, anajua. Na ni Mungu, ni Mungu wa rehema, atakurehemu na wewe, atakusaidia na wewe utapata kufunguliwa. Imani yangu ya kwamba kupitia somo hili kuna kitu utakuwa umejifunza, kama si kimoja, viwili, vitatu, Mungu atakuwa amekujalia kupata jambo fulani, utakuwa umeongeza maarifa kama tunavyosema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo. Endelea kufuatilia mafundisho kila anapoitwa leo. Wewe uliye subscribe, Mungu akubariki. Wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, na kusii na kuomba subscribe, like na kucomment, uwe wa kwanza kupata mafundisho haya tunapokuwa tunaposti, na Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Ziko namba za simu hapo, pengine unahitaji msaada fulani, kuna jambo unataka msaada wa kitumishi, unaweza ukatupigia kwa namba zilizopo hapo. Lakini kama upo nje ya nchi, ondoa hiyo sifuri, andika alama ya jumlisha 255, alafu utaweka hizo namba, tutawasiliana, tutakufikia, tutaongea na Roho Mtakatifu atakuhudumia kadiri vile atakavyoona inafaa kukuhudumia. Huduma yetu ni huduma ya kiroho zaidi, ni huduma ambayo Kristo Yesu mwenyewe ndiye anaiongoza, ni huduma ambayo Yesu mwenyewe ndiye anaibariki, ni huduma ambayo Yesu mwenyewe ndiye anaachilia kila aina ya uponyaji. Na yeye ni wa huruma, atakuponya hata wewe. Mungu hana mipaka, haijalishi uko wapi, atakufikia na atakuponya. Haijalishi, wala usione hofu popote ulipo, bara lolote ulipo, nchi yoyote ulipo, wewe ukiamini tu Mungu atakufikia kwa maombi na maombezi, utapona na utafunguliwa na utashangaa na utamtukuza Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Basi endelea kutufuatilia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko TikTok, Instagram, Facebook kwa jina hilo la Mikono ya Kristo.
Tunayo channel yetu ya WhatsApp, jina hilo la Mikono ya Kristo. Endelea kutufuatilia huko. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo tunasema Mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Hadi wakati mwingine, bye bye.